Oh, yes. Habari za asubuhi, na hii hapa ni MBILINYI Online Academy. Sasa siku ya leo nataka niwapatie kodi kwa ajili ya wanachuo wote ambao wanakuja kwa mara ya kwanza. Unaona, wanakuja kwa mara ya kwanza, wanaingia chuo. Unapofika chuo, hakikisha unazingatia vitu vifuatavyo. Cha kwanza kabisa, kama wewe ni mwanachuo, ili usisumbuke, ili usiteseke, hakikisha unafanya biashara. Hakikisha unafanya biashara, kwa sababu kuna watu wengi sana ambao baada ya kuwa wamefika chuo walianza kuteseka kwa sababu ile bajeti ya pesa ya ile boom yake anakuwa anashindwa kuimaintain. Lakini tambua ya kwamba unapokuwa umepata bumu huwa inakaa zaidi ya miezi mitatu mpaka ije bumu nyingine. Kwa hiyo hapo katikati si unajua majambo mengi, mara huku harakati za huku na hapa, pesa imeisha. Yaani kila siku unajikuta unachomoa teni teni, kila siku unajikuta unachomoa buku tano tano. Mwisho wa siku ndani hata ya mwezi mmoja tayari imekata. Kwa hiyo nakupatia kodi hizi. Unapofika fanya biashara, umeona. Lakini pia kitu kingine, kama umepanga chumba chako, hakikisha hauishi chumba ambacho kina zaidi ya 100,000, kwa sababu wewe hapo hauzalishi wala wewe haufanyi production ya aina yoyote ile. Kwa hiyo mwisho wa siku wewe unaongeza matumizi makubwa zaidi. Kwa hiyo hayo matumizi yote hayo yanakuwa yanakumalizia pesa, na mwisho wa siku unajikuta wewe maisha yako ni ya kawaida. Kwa hiyo all in all, make sure unaishi chini ya kipato chako ambacho kinalingana, umeona, ili uweze kusurvive na uweze kuishi ukiwa uko chuo. Kwa hiyo see you later, see you at another time.